Tuna kiu na wewe Bwana, mioyo yetu Yesu ina kiu na wewe, nafsi zetu Yesu zina kiu na wewe. Siache Yesu kumkabidhi mtumwa na mtumishi wako mikononi mwako. Naomba umtumie Bwana kwa viwango vya juu, mtumie kwa mafuta mengi zaidi Bwana, mtumie Yesu ili watoto wako waweze kuvuka, maana kuna mahali huenda tumesalia, lakini Yesu nakusihi kupitia mtumishi wako asubuhi ya leo na mchana wa leo, Yesu kampe neno, kampe mafunuo Yesu ya kutuvusha katika jina la Yesu Kristo. Na sisi Yesu tumenyamaza kimya, tunajiweka wakfu Yesu, ili Yesu ukaseme nasi, ni katika jina la Yesu, amen.
Nikaribishe watu wote dunia nzima wanaotutazama kwa mitandao yetu, mtandao wa YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben, sema amina. Niwakaribishe wanaotuangalia live pamoja nao ulioko hapa Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Amina. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Amen. Kichwa cha somo: roho ya msukule inavyotenda kazi kwa siri kwenye maisha ya watu. Nafundisha somo linalosema roho ya msukule inavyotumikisha watu. Watu wengi wanaanza kupata shida, lakini nitakapoingia utaelewa vizuri sana. Ninafundisha roho, sifundishi msukule. Unisikilize. Msukule ni jina, tutaeleza maana yake, lakini usukule ni roho. Mpinga Kristo ni jina, sawa, lakini kuna roho ya mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukristo maana yake ni mpako mafuta, si ndio? Kuwa Mkristo maana yake umetengwa, umepakwa mafuta. Lakini kuna roho wa Yesu au Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako. Sasa mimi nitakachofundisha ni hiyo roho inavyotumikisha watu kwa siri. Naomba mtu mmoja anisomee Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Amina. Nasoma kwa msaada Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Basi mwanamke mmoja
Basi mwanamke mmoja
miongoni mwa wake za wana wa manabii
miongoni mwa wake ambao waume zao ni manabii
alimlilia Elisha
alimlilia mtu mmoja anaitwa Elisha, akasema,
akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa,
mtumishi wako mume wangu amekufa, ambaye alikuwa nabii,
nao unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana
na wewe unajua kabisa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana,
na aliyemwia,
na aliyemwia,
amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili
aliyemkopesha hela amekuja kuuza watoto wangu wawili alioacha marehemu wawe watumwa.
kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Elisha akamwambia, nataka nikufanyie nini mama?
Niambie, una kitu gani nyumbani?
Niambie, wewe una nini nyumbani kwako?
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani
Akasema, mimi mtumishi wako sina chochote nyumbani
ila chupa ya mafuta.
ila chupa tupu ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninafundisha roho ya msukule au usukule inavyotumikisha watu kwa siri. Na kabla sijamfafanua hicho kichwa cha somo, niseme msukule ni jina, lakini usukule ni roho inayotumikisha watu katika ulimwengu wa roho, lakini matokeo yanaonekana kwenye damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nitaonyesha mara tatu wanapata shida, lakini utanielewa baada ya muda. Kuna aina tatu kulingana na mimi. Aina ya kwanza ni misukule inayofugwa na wachawi darini. Hiyo sitaiongelea. Na kila mtu ukisikia msukule unajua ni mtu alikufa anatumikishwa, si ndio? Sasa mimi nakufundisha roho, sikufundishi huyo mtu. Lakini aina ya kwanza ya misukule ndio hiyo, na iko utaenda kusoma mwenyewe kwenye Ezekieli. Kwenye Ezekieli sitasoma hapo, mtanichelewesha. Mlango wa 13 mstari wa 19. Mtu mmoja asome. 13 mstari wa 19.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Sema amen.
Nanyi mmeninajisi
Na nyinyi mmeninajisi katikati ya watu wangu
kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mikate, ili kuizuia roho ya watu ambayo haiwapasi
kwa ajili ya vyakula vya kupewa na mikate, ili kuzuia roho za watu Ambao hawa hawakutakiwa wafe,
Na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai,
na kuzihifadhi hai roho za watu haikupasa wao waishi,
kwa kuwaambia uongo watu wangu waisikilize uongo.
kwa kuwaambia uongo watu Watu wangu wasikilize uongo. Unaona? Sasa mimi sitafundisha hiyo, lakini nimekuonyesha kuna watu wanauawaga kabla ya muda wao. Hiyo kaa ukijua, na tumekataa watu kufupishwa maisha yao hapa. Amina. Wachawi wanawatumia usiku, na mimi siwaongelee. Lakini aina ya pili yenye roho hiyo inayotumika ni utumwa. Na mimi nitaomba utaenda kusoma wewe mwenyewe. Lakini utumwa huu ninaosema ukoje? Utaenda kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 mstari wa 3. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 13 mstari wa 3. Maana yake nini? Waisraeli walikaa utumwani miaka 400. Kuna amina? Walitumika miaka 400 lakini walitumikia Wamisri. Hiyo ni roho ya kutumikishwa ya kimsukule. Wako wanafanya kazi lakini sio kwa manufaa yao. Unapokuwa unaona mtu anafanya kazi, kuna mtu saa nyingine mimi nimeshawahi kufanya kwa watu fulani, unasikia jamani, nitawapa. Yaani tangu alienda na nguo hiyo ndio alirudi nayo. Okay, twende hivi. Huku kwenu kila familia kuna mahali uliwahi kuona mzee hamjuage alitoka wapi, alikuwa anafanya kazi mpaka amefia hapo kwa hao watu. Mmewahi kuona? Kuna mtu uliwahi kuona amekaa kwenu, inawezekana alikaa kwenu akawa mpishi mpaka anakuja kufa. Alikaa huku kwenu Meru akachunga ng'ombe mpaka akafa. Hamjuaga, anasema alitokea tu hivi njia, alitokea njia ya Kateshi. Kateshi ipi? Alitokea njia ya Mlala ipi? Alikuja ulimkuta mpaka mnamuita nani babu, maana hana mtoto, hana mke, kazi yake ni ng'ombe, ng'ombe na yeye yuko utumani. Kumbe ile ni roho ya msukule amevalishwa huko kwao ikamtoa. Lakini hata wewe una ndugu yako ujue anakokaa, anakataga miwa kule Kilombero. Naona tunaanza sasa hivi kidogo, kila mtu anaanza kupata moto. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha roho ya msukule inavyotumikisha watu kwa siri. Bado hata sitafundishia hapo. Mimi nimetaka kukuonyesha roho ya msukule inaweza ikamtoa mtu hapa, ikampeleka mbali, akakaa huko anatumika. Siku mnampata ana suruali hii, mnamleta, mnafanya sherehe ya kumuogesha kwanza, kwa sababu hata sura imebadilika. Sisi tuna wakwetu wamekaa miaka 27 kama Mandela, amepatikana mwaka hana chochote chochote chochote, 27 amekuwa babu. Sasa hata mke ni kwamba sijui atafanyweje ila apate, maana babu anauaje. Huyo ni roho ya msukule, ni msukule huru, roho ya utumwa. Unaanza kupata picha. Kuna watu wanafanyaga kazi ya jamani, tangu alipoenda mpaka amerudi. Sasa alikuwa anakaa Dar es Salaam, mbona amerudi hana hata kitanda? Twende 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 tu. Mwambie mwenzako Yesu akusaidie umuelewe mtumishi. Hebu mtikise ile aelewe, mwambie lazima utaelewa. Mtikise. Amen. Ni msukule huru. Anafanya kazi lakini haone hatua yoyote ya mafanikio. Huyo kinachokamatwaga ni nafsi na nyota. Twende taratibu wala tusigombane. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma Biblia kwenye Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili, unisikilize. Alikuwepo mtu mmoja ni nabii. Huyu nabii aliombea watu na kuwatabiria. Watu waliponywa magonjwa, watu walifunguliwa, alifundisha ibada. Siku moja akafa kabisa kabisa. Sinzie tafadhali. Baada ya kufa, kumbe alikuwa anatembea na roho ya msukule ya madeni. Madeni ni roho ya usukule. Ndio maana ukiwa na deni kichwa hakikuachi ulale. Unapata usingizi mpaka usiku, unaota wamekuja kukuchukua na vitu vyako. Unaota wewe, kwani sitaleta rejesho kesho? Ngoja taratibu. Hiyo ni roho ya usukule ninakufundisha. Unaweza, kuna watu umelipa deni kiasi ulichochukua umelipa mara tatu yake. Ulichukua laki umelipa 400,000. Roho ya usukule, badala ufikiri maendeleo yako, unafikiri kulipa deni. Mwambie mwenzako mnafikiri mtamuelewa mtumishi.
Ukiona hivyo hataki kuongea, ujue huyo roho niliyotaja anayo. Bora uongee ili uondoke. Sikilize, ni nabii, siku amekufa, kumbe alikuwa anaishi kwa madeni bwana. Lakini kwa sababu alikuwa mtumishi hawamfuati. Maana utamfuataje mtumishi Ben kumdai chakula cha watoto? Unaona aibu, maana nikija nikikuombea unafunguliwa. Unasema wacha tu, kuna siku atapata. Kumbe bwana, roho ya msukule ya madeni inatembea na mimi. Usukule ni roho ya kutumikisha mtu bila faida. Usukule na ufundisha ni roho ya kutumikisha mtu bila faida, ili usije ukaondoka hapa ukasema Bena amefundisha misukule iliyochukuliwa. Nisikilize, mimi ninafundisha roho unatumika, lakini unaishi maisha ya hasara. Wewe unajua watu wangapi ukiwepo wewe, kiwango cha nguvu, effort unayotumia kufanya kazi ni tofauti na maisha unayoishi. Unataabika, unalala saa 8 usiku, lakini maisha yako hayafanani na kiwango cha jasho unalovuja. Roho ya usukule inatembea kwa siri, usifikiri inakuja ikibisha hodi. Wewe unajua msukule part 1 unaokaa darini. Nataka nikwambie huko na part 2 ambao haujulikani uliko. Part 3 mingi ndio inatembea. Part 3A unakuta unafanya kazi lakini hujui kinachoendelea. Nafundisha somo muhimu, ndio maana tutafunga siku 3. Sitaki tena tuendelee kuwa misukule kwa namna yoyote ile. Lazima maisha yetu yabadilike. Nataka nikwambie dalili ya kujua kwamba hiyo roho inatembea. Ukiona hautoki utukufu kwenda utukufu, ujue kuna mahali kuna kitu kimeshikwa. Kama sio nafsi yako imeshikwa, nyota imeshikwa. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana ilishikwa kichawi, nitaonyesha kwa makonzi ya shairi. Hajiandaa sherehe baba. Ukanao wakati unanao unataka unao na miguu, maana pilau inanukia. Kumbe ana lake jambo. Mwambie mwenzako amina. Mfanyie hivi amina. Unamfanyia hivi amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hizo dakika zangu 10 zilizobaki nisikilize vizuri. Nitaendelea na Jumatatu, nitaendelea na sijui hata kama Jumatano nitaingiza tu kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli, kwani tumesoma Ezekieli 13:19 kwamba wamekamata watu wangu kwa makonzi ya nini? Ya shairi na mkaa ukanao mpaka badala unao mwisho hapa, ukanao mpaka kwenye bega, maana na mikuku ipo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako mtumishi anafundisha somo muhimu. Tena mwambie liko kwenye maisha tunayoishi. Nafundisha jinsi roho ya usukule au msukule inavyotumikisha watu kwa siri sana. Naenda leo nitagusa vidalili tu, nitagusa. Huyo mtumishi tuliyemsoma, unisikilize, akaombea watu kama mimi wakapona. Akaombea watu wasio na watoto wakapata watoto. Akaombea watu wasio na nyumba wakapata nyumba. Akaombea wasio na magari wakapata magari. Akaombea wasiooa wakaoa. Akaombea waliofungwa wasiolewa wakaolewa. Lakini jioni akaenda kukopa. Nani mromboe? Azeni ongezee pale kwenye ile bili. Niwekee unga bwana kilo 1 na dagaa wa shilingi 2000, alafu watoto wakale. Anarudi. Kwa nini? Roho ya kumtumikisha ya kimsukule atumike bila faida kwa Yesu inatembea na yeye. Ni mtumishi lakini ni msukule. Mwambie mwenzako ni mtumishi lakini ni msukule. Part 3. Mwambie ni part 3. Part 1 inakaa darini ya wachawi, hatuna shida nao. Part 2 ndio hiyo imesukumiwa utumwani kama yule wa kwenu ujue aliko. Huyo. Kama mlimtoa nyie hela, hewala. Inawezekana mlimpiga pesa. Sitaki kuwagusa, naongelea maisha yetu. Part 3 ambayo unaweza ukatembea na roho ya usukule usijue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitataja baadhi ya vitu hapa, nitagusa kila mtu ili tukiingia kwenye maombi unaweza ukatoa hata kitu barabarani ukarudi hapa ukaomba mpaka pale nikasema acha Yesu anashuka, asije akashuka na hili pepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa huyu mtumishi, naomba tu yeye ndiye nitakayemsoma. Wakati anamaliza kuhubiri, siku moja akafa. Sema kabisa kabisa. Maanake alipelekwa kaburini ya kai, ndio alikufa. Baada ya kufa, unisikilize, mrombo akaja. Wao na mpare kwa ajili ya vitu vya dukani. Wakaja wakamwambia, nisikilize, Unakaa nyumba ya kanisa, unavaa nguo za kanisa zimeandikwa kama ni za Jerusalem House of Prayer, na umepo. Vyombo vinavyotumika huku ndani ni vya kanisa. Tumekuja kuchukua kilicho chetu. Mume wako alikopa tangu alipoanza kuhudumu mpaka amekwenda kaburini, maana najua amezikwa na kanisa. Kaburi limechimbwa na watu wa kanisa sana, na jeneza ni la kanisa, maana ni mtumishi. Makaburi ni ya kanisa, maana hana hata mahali pa kuzikwa. Mwende mkapauze, hamna hata mahali. Na hapo wachungaji wamekuja wanamwambia mtumishi wa Yesu, mke wa mheshimiwa nabii, tunaomba uondoke kwenye nyumba ya kanisa, maana mchungaji mwingine anakuja anauliza ninaenda wapi? Mambo yamemfika shingoni. Usisahau alisimama madhabahuni kama mimi na kama wewe. Sema amina. Nafundisha roho ya kimsukule inavyotumikisha watu kwa. Nimeanzia huku madhabahuni ili ujue kama inaweza kutumikisha aliyeko huku, walioko huku ni mbaya zaidi. Unaweza ukaniamini au usiniamini. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa madeni wakamwambia, tumekuja kuchukua watoto wako. Mmoja anaitwa Shedraki, mwingine anaitwa Profesa Mwando, mwingine anaitwa Baraka, jumulisha na hao wadada watatu. Tuna mnada kesho, tumekuja na majembe auction mart kwa ajili ya mnada wa kuuza watoto. Kwa nini? Viti vilivyoko huku ndani vimeandikwa JHP au vimeandikwa KLPT, Kalepti, au vimeandikwa Free Pentecost, au vimeandikwa KKT, au vimeandikwa Roman Catholic. Si nimeanzia kwetu JHP, Jerusalem House of Prayer. Kwa hiyo hatuwezi kuuza viti vya shirika, maana shirika halijawahi kuja kwetu kukopa. Tunauza vya kwako. Lakini tumegundua mpaka shuka zimeandikwa KKT. Tumegundua mpaka viatu mnavyovaa vilitoka Marekani kwa ajili ya huduma ya Yerusalemu. Tunauza nini? Tunaomba watoto ndio tuna uhakika, sio wa kanisa, mlizaa wewe na marehemu. Waje hapa. Sema amina. Leta watoto hapa. Roho ya msukule, yeye amefungua watu, lakini ana kifungo, anatumika kwa hasara. Naomba unielewe. Nimemwambia Yesu jana, nikamwambia umeniita, nitafanya kazi yako kwa kujitoa. Ndipo nimemweleza mambo mengi nisikwambie. Akanitokea usiku, akaniambia ile hata kili langu jina mbele za Baba ani imba basi pema hali tena mbinguni o msalaba msalaba, kila mtu imba basi. Sema amina. Hivi umeelewa hapo mwisho? Nitakuja kufundisha Jumatano siku moja nitoe maandiko. Huo wimbo maana yake ni nini? Yesu anasema nini? Lakini hapo mwisho anasema msalaba ndio asili ya mema. Njooni hapo wote, mtueni mizigo hapo, alafu mtoke na wepesi, mtoke na baraka, mtoke na ushindi. Maana Yesu alishinda kifo na mauti hapo kwenye msalaba. Kwa hiyo maana yake ndio maana tuko hapa msalabani. Tunajifunza, tunataka tuyalete msalabani. Tena kwa hasira, maana Biblia inasema mambo mengine hayawezekani mpaka tufunge na kuomba. Kwa hiyo kesho tutapambana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mnada ukatangazwa. Usinichukie, ninamaliza. Mnada ulipotangazwa, watoto mmoja akasema nina shamba la mikonge la ekari 10, napeleka hivi vya kiume viwili, vitakaa huko, vitatobolewa jicho, vitatoka, vilienda na macho mawili, vitarudi chongo. Maana ukiinama mwiba wa katani, lakini lazima hela yangu irudi. Mnasema hivi vya kike kule Malawi kuna mahali vinauzwa, vikauze baa. Kwa hiyo ninavipiga mnada kesho, majembe ikajipanga. Mama akaamka akaenda kwa nabii, akamwambia nabii, nisikilize, mimi mwenyewe unajua mume wangu alikuwa nabii na mchungaji. Mwambie mwenzako mtume na mchungaji. Amekuangalia vibaya, ana balaa. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, na unajua juzi mlimzika mkamwambia simbali Si mbali, karibu. Lakini nataka nikwambie alienda mbali, maana hajarudi nyumbani. Sikilize vizuri. Nyewe mliniambia sio mbali, lakini ameenda mmoja kwa moja. Ninashukuru maana mlitutia moyo. Nisikilize, tulikuwa tunaishi kwa roho ya msukule ya madeni. Akamwambia nisikilize, aliyetukopesha amekuja kuuza watoto wetu. Nabii akamwambia sawa mama, ishi hapo. Wewe mna asset gani? Akamwambia nina hapa hatuna kitu chochote, ila mama yake na Ngashombo alituletea maziwa na chupa. Ndio hiyo chupa tulipomaliza maziwa, chupa tupu ndio tunayo ya kwetu. Naweza ukasema amina. Kuna watu hamjanielewa. Akamwambia anasema hivi, akauliza mna nini? Akamwambia sofa zilizoko ndani ni za kanisa. Nguo tunazovaa ni za kanisa. Jiko ni la kanisa. Vitanda na mashuka ni vya kanisa. Lakini kuna mama mmoja, ango mama Ngashombo, alikuja akatuletea maziwa. Baada ya kutuletea akasema chupa iwe ya kwetu, ndio mali yetu peke yake. Akaambia sasa basi. Unaweza ukaona roho ya msukule ilivyotembea na huyo baba. Unaweza ukaona ilitembea kwa siri. Anafungua watu hivi, lakini bado yeye amekaliwa hapa na msukule bila kujua. Unaweza ukatembea na roho ya kukutesa bila kujua ni ya kimsukule. Inafanya kazi kukutumikisha kwa siri. Wewe unafikiri kwa nini wachungaji wengi walikuwa maskini? Hiyo roho, hii roho ilitembea nao. Wewe unafikiri kwa nini familia nyingi zilipookoka zilichukia baba zao na wazazi wao kuwa watumishi? Maana walikuwa maskini. Wewe unafikiri kwa nini kanisa la kwanza lilikuwa naimba walokole, natamani kwenda mbinguni, mbinguni, natamani kwenda mbinguni, mbinguni, nikale matunda ya uzima wewe mbinguni. Lakini viatu vimeisha. Walokole wa kwanza walipigiwa hapa wakawa maskini, watu wakachukia wokovu. Walokole wa kwanza walipigwa na hii roho, watu wakachukia wokovu. Ndio maana tulipokuja kizazi kipya na Yesu, tukaja na baraka zote, tukaja na kila kitu, wakasema ni Freemason. Bado hawajaona. Tutamiliki helikopta, utamiliki machumba, utamiliki kila kitu. Hatutakuwa tena misukule. Hatuwezi kuwa tena misukule. Kwa nini? Biblia inasema yeye aliyekuwa tajiri alifanyika maskini ili wewe uwe tajiri. Kuna amina kwa ajili yako. Yesu baada ya kwenda msalabani pamoja na utajiri aliamua kwenda kujiuza, akachukua umaskini wako akaupeleka, akakuachia utajiri wake. Kuna amina? Kuna amina? Nisikilize. Unaweza ukaona sasa ili nisifute, lakini kuna kitu nitasoma. Kama unaota ulimwengu wa roho, kuna dalili za ulimwengu wa roho kwanza. Kama unaona unaotaota unatumikishwa huko mashambani, hata hujui ni wapi, unaamka umechoka, hiyo roho iko juu yako. Sasa jamani, nililala, mbona nimechoka kama nilipakia mawe kwenye karandinga? Twende kazi, twende kazi. Naanza kutoa dalili za ulimwengu wa roho. Nataka watu watakaokasirika kwa ajili ya hii roho tuing'oe, alafu tuvuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaota unafanya kazi kwa bosi wako wa zamani. Yaani kila siku bado unalala unaota huko kwa bosi wako wa zamani. Nisikilize, roho ya usukuli iko juu yako, bado nafsi yako ilibaki kule. Wewe unafanya uone maendeleo, maana nafsi yako iko kule na nyota yako. Dalili za ulimwengu wa roho, dalili za ulimwengu na kuonyesha hiyo roho inavyofanya kazi. Mimi nilikuwa nafanya kwa Aisha kama nisikie wewe Jabani kuja, bosi nakuja. Nianze kujua niko kwa wajamaa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kasomo kazuri sana, lakini maana naona kama sasa watu wengine mnakasirika, lakini sinafundisha tu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Unaota huko makorongoni. Unakimbizwa na watu usiojua na wengine wamekufa. Ujue hiyo roho inakufuatilia, inaua kila kitu. Ukiona watu waliokufa wanakukimbiza, ni roho ya kuua uchumi, ya kuua maisha yako ya roho, ya kuua biashara, ya kuua kila kitu, inakufuatilia ili uwe msukule, ufanye bila faida. Nimesema tafsiri fupi, roho ya msukule ni kufanya kazi bila faida. Narudia na define hivi, roho ya usukule ni kufanya kazi au kutumika lakini bila faida. Kwani hujui mtu fulani ambaye pale huko jirani kwenu unapoishi anaamka alfajiri anarudi, Lakini hata dagaa anapata kwa shida. Bwana, hakuna wababa tunanunuliwa nguo na wake zetu. Tunafanya kazi lakini mpaka mke anunue, maana hata hiyo ya kununua hatujuani pesa inapita wapi. Kwa hiyo roho ya usukule inakamata nafsi, inakamata na nyota. Kisha unafanya kazi lakini bila mafanikio. Unaota tu huko kwa mtu ndani. Kwani unaotaga huko kwa mtu ndani? Maana yake nafsi yako kuna namna ameikamata, ya apate faida, wewe upate hasara. Au nyota yako. Naomba amina kama naeleweka. Huyu ni mtumishi wa Yesu, amehudumu tena ni nabii, lakini anakufa hana hata hatua moja ya kumzika licha ya kuuza. Ameishi kwa madeni. Roho ya msukule iko. Na utake kujua roho ya madeni ni mbaya, twende kwenye Mathayo, kitabu cha Mathayo 25:24 hadi 30.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Akaja na furaha ya Bwana wako, akaja na yule aliyepokea talanta moja,
Akaja na mtu mmoja aliyepokea talanta moja.
akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu,
Akasema, Bwana, natambua kabisa wewe ni bonge la mtu mgumu.
wavuna isipopanda, wakusanya usipopatawanya.
Wavuna usichopanda, unakusanya usichotawanya.
Basi nikaiogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi.
Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako ardhini.
Tazama, unayo iliyo yako.
Tazama, ninayo ile ulionipa tu.
Bwana wake akajibu
Yule aliyemkopesha akajibu akamwambia,
akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu,
wewe bonge la mtumwa mbaya, alafu wewe ni mlegevu mvivu.
ulijua ya kuwa navuna
Wewe kitu ulichoweka kichwani ulijua, ulianza kusema ninavuna nisichopanda, na nakusanya nisichotapanya.
nisipopanda, nakusanya nisipotapanya. Basi ilipokupasa kuiweka fedha,
Basi haikukupasa kuiweka hiyo fedha
haikupasa kuiweka hiyo fedha yangu kwa watoa riba,
kwa wanaotoa riba benki, haikupasa kuipeleka benki.
nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake.
Na mimi nitakaporudi nipate iliyo yangu na faida na wewe uchukue.
Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10.
Basi nyang'anya huyu, mpe ambaye ana zaidi ya hizi, kwa maana kila ambaye ana kitu atapewa na kuongezewa tena tele, lakini
Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho
asiye na kitu hata hicho ulicho nacho unanyang'anywa na yule mtumwa asiyefaa.
atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko tutakuwako kuliko na
Tupeni mbali katika giza la nje, itakuwa na kilio na kusaga meno. Kusaga meno.
kusaga meno.
Sema amina kwa ajili yako kaka.
Amen.
Yesu akubariki. Nimetaka kukuonyesha roho ya deni ilivyo mbaya. Roho ya deni inatengeneza usukule. Kukopa ni kuzuri, lakini upate faida alafu urejeshe cha watu. Naomba nieleweke. Kopa pesa, fanya biashara, pata faida, alafu na cha watu urudishe. Lakini ukiona umekopa alafu unatumikishwa na lile deni, hauna unachopata. Ukiamka asubuhi mishipa ya kichwa imebana kwa ajili ya kuanza utalipaji. Unaenda kwa mama yake Ngashombo, unatoka unaenda kwa baba Kisali, unatafuta hela. Unisikilize, msukule tayari uko juu yako. Unatumikishwa na nini? Sema na deni. Bwana Yesu asifiwe. Naonyesha roho ya usukule inavyoweza ikatembea na mtu. Mtu ana kila kitu, lakini ukienda kwake hata chakula cha maana hamna. Ni maranda. Na rafiki yangu nilienda kwake, nimemshauri tangu ameokoka amekataa. Ana gesi mpaka ya kwangu amenirusha. Alirusha mpaka mtungi wa gesi wa kwangu. Lakini kwake anapika na maranda. Mke wake amekuwa na macho mekundu, utafikiri anasaga udongo wa kuuza nje ya nchi.
Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma.